Mtazamaji wa Ngoma ya Kivu, karibu sana kuzipokea habari mnamo lugha bora tukufu la Swahili zinazokujia toka chumba cha utungo na ufundi cha Ngoma ya Kivu. Tutagusia habari nyingi mnamo taarifa hizi. Tutagusia jinsi gani kazi za ujenzi barabara sehemu ya huru AMSAR zinavyoendelea, jinsi gani walimu wanaendelea kupaza sauti kuhusu usalama, pamoja na wazazi ambao ni wateteji wa wazazi wa walimu wanaohusika na wanaohusika kunako shule za Roman Catholic. Haya na mengineo ni kwa urefu kwa sekunde chache zijazo. Jambo, karibu kutazama habari hizi toka Ngoma ya Kivu, na kama nilivyokuambia kunako viingilio vya habari hizi ni kwamba naibu presidenti wa tume la uchaguzi nchini Kongo ya Kidemokrasia Norbert Basengezi Katintima anapatikana jimboni Kivu Kaskazini kwa ajili ya kuhimiza kuhusu maendeleo ya mfumo wa uchaguzi unaoandaliwa nchini Kongo ya Kidemokrasia. Ni kati ya lengo ya ziara yake kiongozi makamu wa tume huru la uchaguzi Norbert Basengezi Katintima Pagoma, ambapo amewasili hii siku ya 4 tariki 11 Oktoba 2018. Norbert Basengezi Katintima amefaidi na ziara yake ili kuhimiza wanasiasa kadhaa, vikundi mbalimbali pamoja na wanamemba wa shirika za rahia kuhusu maandalizi ya uchaguzi nchini Kongo ya Kidemokrasia. Amewaalika pia watu wote kuweza kusapoti mfumo wa uchaguzi 100% ili kuruhusu uchaguzi huo uendeshwe kwa amani na salama tariki 23 Disemba ijayo, ambayo inakuwa tarehe muhimu sana inayosubiriwa na kila Mkongomani. Habari zingine ni kwamba muungano wa sindiketi wa walimu jimboni Kivu Kusini wamepiga goti hii tariki 11 Oktoba mwakani mbele ya ofisi yake liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini mwanasheria Claude Nyamugabo. Hawa udai kwamba lazima usalama uboreshwe pamoja na mambo mengine ambayo yanakuwa kwazo kwa wakahaji. Mwenzetu Justin ambaye anaangazia swala.
Kulingana na walimu hao ambao wamejumuika katika muungano ya watetezi wa sindiketi ya walimu jimboni Kivu Kusini, wamelaumu usalama mdogo ambao wamekuwa wahanga shule za hapa mjini Bukavu karibuni 25, pia kujengwa katika viwanja vya shule na hata kufikia kwa mutuelle de sante ya walimu. Katika kibarua cha kwao ambao wamempatia liwali wa jimbo la Kivu Kusini, wameomba serikali kujitoa ipasavyo kwa ajili ya kupata suluhisho kwa tatizo hizo zote. Deo Dialunda ambaye ametoa karatasi hiyo alikuwa akikisoma, ameeleza ya kwamba walimu wanasubiri mingi kutoka serikali jimboni. Kwa jibu ya swala hilo, liwali Claude Nyamugabo amesema ya kwamba kuona ya kwamba jimbo imetarajia na pia inalenga kwa kupelekea wote wawe na maisha bora, wakaaji wa jimbo la Kivu Kusini watajitoa ajili ya kuchunguza moja kwa moja kwa swala hizo. Kumbuka ya kwamba walimu wameanza siku tatu bila kazi katika jimbo la Kivu Kusini toka tariki 12 hadi tariki 14 mjini Bukavu na jimboni Kivu Kusini.
Na mtazamaji, habari zingine ni kwamba wazazi ambao watoto wao husoma kunako shule za Roman Catholic hapa mjini Bukavu pamoja na jimbo nzima la Kivu ya Kusini wanaomba wakuu viongozi jimboni husika na sekta ya elimu kisekondari pamoja na msingi kuweza kujihusisha ili suluhisho mbadala ipatikane kuhusiana na shida ambazo semeka walimu hao hupitia kunako shule hizo. Maamuzi hayo yalichukuliwa mnamo kikao cha kutetea walimu ambacho kimesababisha siku tatu bila masomo na imeanza hii tariki ya Alhamisi 11 Oktoba mwakani, na hao wanasema ni lazima suluhisho mbadala ipatikane. Wazazi hao wameyasema mnamo kikao chao special. Hawa uomba serikali ipate kujitahidi ili suluhisho mbadala ipatikane. Lakini Lusombo anaangazia swala.
Hawa wahuzunika kuona zidi ya wazazi kulipia watoto pesa ya prime, walimu hawa waonekana kuendelea kwenye shida kadhaa zidi ya kupora mali ya serikali na kutokuheshimu kibarua kilichoundwa ajili ya kuunga mkono elimu ya jimbo ya Kivu Kusini, kitu ambacho kiatia hatarini elimu jimboni. Wazazi wa moja tulipoojiana nao wasalimu hatua hiyo, na wengine waomba kwa wakuu viongozi kujihusisha na suala hiyo kabla matokeo mabaya kujitokeza.
Haya yote ni kwa ajili ya elimu bora ya watoto wa jimbo la Kivu Kusini. Hapa wajieleza.
Mie kungelikuwa mie njo mie naweza kuwa mkuu wa umoja wa nchi, kama ningesimamisha tu ile, naambia balimu mshahara yenu njo hii, na nye balimu musifanyake uzi tena bazazi, na ile prime bazazi wanaletaka nayo ishie pale.
Sio juu ya nini, kama juu ya malipo ya wazazi, maanake wazazi wanaona kama wazazi wanatumika sana. Naomba Mungu asaidie serikali ione huruma juu ya wazazi, wamechoka kwa kulipia watoto. Na tuna serikali tu.
Sisi walimu wanasema watafanya siku 3 bila mwalimu kwenye shule. Bo, tunaona kama ni haki yao kutokana na patano walipata na leta, juu leta aliweza kuwaagiza kuwatimizia.
Tujulishe kuwa kamati hiyo ya walimu jimboni Kivu Kusini ilianzisha siku bila kazi eneo zote za jimbo Kivu Kusini tokea hii siku ya ine tariki 11 Oktoba ajili ya kuonesha shida mbalimbali wanaoyapitia.
Na tukijielekeza kunako sekta za ujenzi, tuseme kwamba ukarabataji wa barabara sehemu ya Uhuru AMSAR zaendelea kama kawaida kwa ubora. Kwa sasa mafundi wako katika standi ya kuweka lami kunako sehemu ya Uhuru ambapo ni mwanzo wa barabara hiyo. Liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini akisindikizwa nao wanamemba wa serikali jimboni alifurahishwa na kazi za ujenzi jinsi gani zaendelea kuonekana. Alionyesha furaha yake siku ya 4 11 Oktoba mwakani wakati wa matembezi ya kujionea. Utakumbuka kuwa ni tangu usiku wa siku ya tatu kuamkia siku ya 4 ndiko shirika Trabemco, ambayo ni shirika inayohusika na ujenzi wa barabara hiyo, imeendelea kuweka lami hiyo. Kazi hizo zinaendelea hadi kilomita 13 AMSAR mnamo tarafa la Kabare. Liwali wa jimbo mwanasheria Claude Nyamugambo Bazibue alijulisha kuwa mradi huo wa ujenzi ni kati ya kazi za maendeleo za jimbo letu kama alivyoahidi Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila Kabange, na alisema kwamba miradi mingi inakuwa ikiendeshwa mnamo jimbo mbalimbali, ambapo pia utakumbuka kwamba uwanja wa eneo za Nyantende waendelea kujengwa na kualika kumfuata namba moja wa jimbo anajieleza.
Tangu tumeanza kazi tumeambia raia kama tunakuja kutumika kazi. Tulianza kutumika kazi na leo tuliahidi raia kunapita miezi 3 kama hii barabara kuanza Place de L'indépendance mpaka AMSAR itakuwa goudronnée. Na leo ni furaha sana kuona wanaanza asphalt, wanaanza tia kabulimbo, na hiyo kabulimbo haiko ya santimetre 1, ni ya santimetre 5. Na waza hii barabara inakuwa modernisée na tutaendelea hivyo. Tumeahidia raia na tuko na concrétiser maire de la ville na bourgmestre, na tutawasensibiliser wafuatilie hiyo kazi, kwani sisi tumefanya kazi ya kabambi na tunapenda waéduquer population yetu, waonyeshe kama hii kazi ni kazi ya franka mingi na inapashwa kuwa entretenue. Tutainstruire maire de la ville na wa bourgmestre wote wafanye kazi yao kuéduquer population na kusanctionner population yenye haipendi kufuata gisi kazi inapashwa fanyika ya propreté mu ville yetu ya Bukavu.
Mtazamaji wangu, tukiendelea kupekua habari hizi, habari zingine hutuelekeza eneo za askari ambapo amepewa bendera ya uongozi hii tariki 11 Oktoba mwakani. Jemedari wa vikosi vya jeshi vya 33 ikiwa jimboni Kivu Kusini pamoja na Maniema, jemedari Akili Muhindo Shal. Sherehe za kupewa madaraka hayo ziliendeshwa kunako kampi Sayo. Mengi zaidi ripoti hii yatueleza.
Na tatu la kijeshi Jemadar Major Akili Mwindo Mundos amepokea bendera hiyo toka katika mikono yake kamanda mkuu husika na mambo ya chini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyo ambaye ni jemadari Kaumba Yankole Kisdor amemwalika kuwa katika hali ya kupelekea kazi kupata kuendelea mbele. Kamanda ambaye amehusika na jeshi katika jimbo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amezungumzia kuhusu adabu ya kijeshi na pia kualika wote kumtii ule ambaye rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameweka katika jimbo la Kivu Kusini. Kwa maskari na pia viongozi amewakataza kuweko katika mambo ya kisiasa hata pia katika mambo ya kiuchumi katika jimbo la Kivu Kusini na kusema ya kwamba malipizi na hatua zitachukuliwa. Jimboni Kivu Kusini, jemadari Muhindo Jimboni Kivu Kusini, jemadari Akili Muindo Mundos anasaidiwa na jemadari Bolingo na pia Mushali Cornet, wote wawili ambao watatumika mkono mkononi. Mahali hapo wakati wa kuwapatia madaraka hiyo palikuwa majemadari wengine kama vile Padiri Jonas na Kiseko Toma waliokuwa kwa ajili ya sherehe hiyo.
Mtazamaji wa Ngoma ya Kivu, na tukiendelea tu na habari hizi ni kwamba Bwana Dieudonné Musubuo ambaye anakuwa mmoja kati ya madaktari wanaohusika na mambo ya macho anajulisha kuwa kuona inasaidia, ndio maana ni vema kuendesha vipimo vya macho ili kusaidia kwa maisha bora ya mtoto. Mbele ya wapashaji habari wa hapa mjini Bukavu hii tariki 11 Oktoba 2018 ndipo alijulisha kuwa magonjwa ya macho haionyeshi alama nyingi, ila wakati mtu anasikia maumivu machoni ama anapotaka kusoma mwanga unamsumbua, hiyo inakuwa alama kubwa ya ugonjwa huo. Ndiyo maana yafaa kuendesha vipimo ili kukusaidia kujua hali ya macho, maana ni kiungo kikubwa sana. Anatueleza yafuatayo.
Wakati unaona mtoto hawezi kufanya muda mrefu na iko nazifunza, uyue kama anaweza kuwa na shida ya macho. Mtoto mwenye anachosha machozi wakati iko nazifunza anaweza kuwa na shida ya macho, wala kichwa yake na luma baada ya kuzifunza, wala macho yake anaanza kuona mbili mbili akishazifunza, wala anakometre bafote mingi mkuandika. Unaona mtoto anaandika lakini haiko naandika kitu yenyewe unamwambia andike, ile inamaanisha haiko unaona vizuri, iko na confondre maandiko ma lettre ile iko maalama. Magonjwa yenyewe inaweza anja ndani ya macho, kama haitunziwe haigunduliwe, inaweza fanya mtu kukua kipofu. Na iko magonjwa yenyewe haiwezi kutunziwa ipone, ni magonjwa itatunziwa kusema inasimamishwa fazi moja. Conseil ni kukinga macho kwa vitu vinye vinaweza kupiga licho, sawa majiwe, makofi, vitu. Kinga macho kwa ile na mwangaza ya jua ya kali, kukula vizuri, hasa zaidi chakula yenye iko na ya mayani na yenye iko na vitamini A na vitamini E, vitamini D, inasaidia macho kuona mzuri na kukinga macho kwa baalergie.
Mtazamaji wangu, utakumbuka kwamba yote hayo ni katika sherehe ya macho inayosherekewa na ambayo hapa jimboni Kivu Kusini imesherekewa kwa mada ya kusema vipimo sehemu zote. Habari zingine ambazo tunamalizia nazo habari hizi ni kwamba kumeanzishwa rasmi hii tariki 11 Oktoba 2018 kampeni kwa ajili ya kutolewa kwa vionyesho ili kupelekea kuheshimiwa kwa haki ya mpito nchini. Kampeni hiyo imeanzishwa na muungano CCJT nchini inayoongozwa naye Bwana Rafael Wakenge, ambayo katika masemi yake Cordonata ameeleza kuwa inakuwa na shabaha muhimu kuhusu kwa ajili ya kufikia sheria mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ni hapa ndipo tunahitimisha habari hizi mnamo lugha la Swahili, mtazamaji wangu, ambazo zimekujia toka Ngoma ya Kivu. Shukrani kwako uliyekuwa na mimi mwanzo hadi mwisho. Shukrani vile vile kwa chumba cha utungo na ufundi Baraka Mungu, pamoja na programu zetu za kusindikize. Alamsiki.